Unaiona hapa ni automatic brooder ambayo ina balbu moja. Sasa namna ya kuitumia automatic brooder. Automatic brooder ndio kifaa ambacho pekee ni kizuri katika kulelea vifaranga, ambacho kinapunguza gharama ya umeme, ni ina usalama, lakini pia ni uhakika. Umeona, katika uleaji wa vifaranga ina gharama nafuu sana katika uleaji wa gharama, inapunguza gharama katika uleaji wa vifaranga na ina usalama. Sasa kwa nini ina faida? Cha kwanza, kwa sababu hii unatumia controller hii, kama unavyoona tunatumia controller W3001 ambako tuna mteja alitaka tumfungie automatic brooder ya balbu moja, lakini tunafunga balbu nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba hii balbu inakuwa inawaka automatic. Yani inawaka automatic. Yani joto una set hapa joto inayotakiwa, mfano sio kwanza huwa tuna set 35 kiwango cha chini na kiwango cha juu 36, si ndio? Baada ya kuseti na kwamba hii sensor ndio unaweka kwenye brooder yako kwa ndani ambapo vifaranga vipo. Hii balbu inakuwa inapa joto. Kwa hiyo joto likifika kiasi kinachotakiwa, hii balbu ya joto itazima. Lakini wakati huo hii holder unafunga balbu ya kawaida zile za majumbani ambazo za mwanga zile. Hii itakuwa inawaka masaa 24 ili kuleta mwanga. Lakini hii itakuwa inawaka na kuzima kwa ajili ya kuleta joto. Kwa maana hiyo hiyo, wakati maana yake nini? Kwamba hii balbu ikiwa imezima, joto litakuwa linakuwepo muda wote, lakini pia unapunguza gharama ule. Wakati balbu imezima, hii itakuwa haizalishi joto na umeme utakuwa utumiki sana. Kwa hiyo ndio faida ya kutumia automatic brooder. Kwa hiyo ya mteja wetu kasema tumfungie ya balbu moja. Kwa hapa tuta connect hapa tuonyeshe namna ya kufunga au ya kutumia. Sawa? Okay. Kwa kama unavyoona balbu yetu imewaka, nitaweka kwenye box hapa kwa sababu inakuwa ina mwanga mkali sana. Kwa namna kuseti hapa, tunaseti kiwango cha chini cha joto ni 37.35.0, si ndio? Unabonya mara moja inakuja 25, unapandisha mpaka 37.35, 35.0. Umeona? Napandisha kwa mimi nishazoea huwa nakandamiza moja kwa moja hapa mpaka ifike 35, hiyo hapo 0.0. Hiki ni kiwango cha chini, kwa hiyo utaona mshale umeenda juu, kwa hiyo kuonyesha kiwango cha chini cha joto. Sasa kiwango cha juu cha joto kibonya mara moja itakuja 40, sisi tunashusha mpaka iwe 30 ngapi? 36.0 0. Umeona? Point 0. Baada hapo utasubiri kwa muda mfupi itawaka. Kwa hiyo kiwango cha chini utakuja kuangalia kiwango cha chini 35. Umeona? Utasubia kwanza tena ipoze. Kiwango cha juu 36. Kwa hapa tayari ushaseti control yako ya W3001. Ni control nzuri ambayo ni gharama nafuu. Sasa tunafanyaje sasa? Tunaweka hapa hii sensor tunaweka kwenye balbu ili tuone ikifika 35 itazima, 36 imezima. Kwa hiyo piga mahesabu hapa imezima. Kwa hiyo muda utaotumika hii balbu kuzima haiwaki na joto linalohitajika lipo la kutosha. Kwa hiyo sasa hapo ndo gharama ya umeme ndo inapopungua. Lakini pia inapunguza vifo vya vifaranga kwa sababu vifaranga vikipata joto jingi vinakufa, vikipata joto kubwa vinakufa pia. Kwa hiyo ili kuepuka nayo mambo yote lazima utumie mfumo huu wa automatic brooder kama unavyoona hapa. Kama unavyoona hapa. Pia tunakupatia na holder ile original kabisa. Kwa ukihitaji automatic brooder ni wewe tu. Huu mfumo shilingi 50,000. Bulb na holder yake shilingi 15,000. Kwa ujumla hapa ni shilingi 60,000. Yaani automatic brooder ya balbu moja ni shilingi 60,000. Kwa hiyo 50,000, kwa hiyo unaangalia unataka balbu ngapi, unataka balbu ngapi, tunakuongezea. Kwa hiyo mteja wetu yeye kajipatia hii automatic brooder kwa bei nafuu sana. Lakini pia kuna nyingine hiyo hii hapa automatic brooder hii ya taa mbili kama unavyoona hapa. Hii ina taa mbili hizi hapa. Ina taa mbili imefunga hapa, na hii ya mwanga wa kawaida. Kwa hiyo huyu amechukua ya nani mbili ambayo yeye anunua hii pamoja na incubator yake hii. Kwa hiyo tumemuuzia hii automatic brooder pamoja na incubator ya mayai 128. Hii incubator ya mayai 128 toleo jipya ni shilingi 470,000 ambayo tunafanya testing. Lakini huyu hapa ajipatia na incubator yake hii hapa naye ya mayai 128 pia. Kwa hiyo ukinunua incubator tunakushauri uchukue na automatic brooder ili kupunguzie gharama. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie vifaa vizuri kwa gharama nafuu.